Uhuru na handshake partner yake watajua hawajui, kwa sababu siku ile ikifika, Wakenya wameamua. Tumezunguka Kenya mzima, tumeenda Central Kenya, Mount Kenya region, tumeshona, wote wako Kenya Kwanza. And if you want to know, Uhuru's MCA is in Kenya Kwanza. Uhuru's MP is in Kenya Kwanza. Uhuru's governor is in Kenya Kwanza. Uhuru's women rep is in Kenya Kwanza. Uhuru's senator is in Kenya Kwanza. Nani amebaki? Nani amebaki? Nilianza na MCA. Wote wako Kenya Kwanza. Speaker wa Kiambu kaunti yake ako Kenya Kwanza. Nani amebaki? Hakuna. Uhuru mwenyewe hataenda. You watch this space to see Uhuru with Raila in Mount Kenya region. Hawezi, because they are not welcome. Watu wameamua, wamejipanga, na sisi tumejipanga, na tunatembea hii safari tukijua the victory is ours, and you must be confident. Kama zamani walikuwa wanaimba "Kanyaga inchi yako kwa nguvu na raha", mnakumbuka hiyo wimbo? Sasa hiyo ndiyo wimbo ya sasa. Tunakanyaga nchi yetu kwa nguvu na raha, kwa sababu victory is ours and we are going to change this country. Hii nchi ina changamoto. Hii changamoto yote imeletwa na mambo ya handshake. Wacha ni address nyinyi watu ya Western. Sisi kama chama, hata wengine wakanilaumu 2013, tukarudi nyuma tukasukuma Raila kama CORD. Kweli rongo? 2017 tukarudi nyuma tukasukuma Raila kama NASA, tukiimba kila mahali, NASA hawa, NASA Uhuru, NASA Ruto, sijui NASA nani. Uhuru na Ruto wakapita kando, wakanasa Raila mwenyewe, kamweka kwa box, akaenda handshake. Sisi kama partners wake, hata wewe mzee ukiwa kwa boma yako, ukitaka kuuza ng'ombe yako, you are obligated hata kuambia mama, "Mama, wacha tuuze hii ng'ombe, tuna shida fulani, tutatue." Hata watoto lazima uwaambie. Huwezi kuja tu na watu naanza kukata shamba, mama hajui, watoto hawajui, hata jirani hajui. These days even your neighbors are entitled to know who you are bringing in the neighborhood. Sisi tuliona tu Raila kwa TV akitabasamu akisalimiana na Uhuru. Hakutuambia, hakutueleza, he didn't seek our advice. Na tulikuwa tumekufa na yeye, tumekula tear gas, tumepigwa, magari yetu imeharibika, kila kitu. Tukasema sawa, wacha aende. Now he's desperately looking for us. And we have told him, "My friend, too little, too late." Sisi tumevuka mto, tumeenda. And in the Roman days, when you cross the Rubicon, you never came back. And in the Bible, if you are Lot's wife running, ukiturn unageuka kuwa mawe ya chumvi. Mimi sitaki kuwa jiwe la chumvi. Tumetoka, tumeenda Sodom and Gomorrah, tumeiacha nyuma. Tunaenda nchi ya kusadikika, nchi ya mambo mengi mazuri kwa binadamu. Na ndiyo tumesema kama Kenya Kwanza, tunataka kubadilisha uchumi wa nchi. Tunataka kukomboa nchi yetu kutoka minyororo ya familia mbili au tatu zenye zimekanyagia Wakenya kutoka independence mpaka wa leo. Wanabishana tu. The contest is between two, three families. Na nyinyi mtakuwa wapi? We want a Kenya where even a Pokomo can be a president. We want a Kenya where anybody must have a valid dream that can be realized in your lifetime. We can't have a Kenya where we have the manna and the sufferers, the manna and the slaves. Nyinyi wote ndio mnaangalia vile mambo inaenda. We want to have a Kenya yenye ukiambia mtu ulilala njaa, anaelewa kulala njaa kwa sababu yeye amewahi kulala njaa. We can't have a country yenye ukiambia mtu ulilala njaa, anakuuliza kwa nini ulikataa kula.
Kwa sababu yeye hajui ya kwamba kuna Wakenya wenye wanakosa hata maji ya kunywa. That is what we want to do as a party. Na vile tumeungana kwa Kenya Kwanza na Wakenya wametukubali kila mahali. Kuna wachache wachache hapa na pale, lakini what is important in politics is the majority. A majoritarian vote creates a government. And we are going to have a majoritarian vote come 9th August this year. Because we know, hata ukiangalia hiyo group ya Kuzimia, they look so demoralized, they look so frustrated, they look so angry, they are always complaining. Na sisi tunawaambia pole sana. You made your choice. When you make your bed, you sleep on it. Nobody else will. And they'll sleep on their bed, whether it has stones, whether it's wet, whatever it is, ni kitanda yao. Na Raila tulimwambia malipo ya ukatili ni hapa duniani. Hakuna dunia ingine, hatungojee ahera. God will never wait for you to die to punish you, because those you hurt will not be there to see you being punished. God will punish you when those you hurt are watching. Na hii ndio kura Raila ataanguka kuliko zile zingine kwa sababu ya ukatili yake. Mnakumbuka vile alifanyia kwa Senate. Mnakumbuka vile alifanyia huyu kijana wetu Chris Wamalwa, vile alifanyia Cleophas Malala. Na wakati huu the most popular candidate to become the governor of Nairobi was Tim Wanyonyi, the MP of this area. Amemnyang'anya kwa nguvu like a robber, akapatia mtu mwingine. And Tim is a PWD. Kama unaweza kunyang'anya mtu anayeishi na ulemavu, utamfanyaje yule anatembea? It is a very wicked act. And Mheshimiwa Prime Minister Raila, God will punish you. Because God is watching every step we all make. Hata ukitembea ukisema mambo ile unasema, jamii ya Mulembe hawatakusamehe. Wewe na ule mzee wa minyororo anaitwa Atwoli na Eugene Wamalwa ambaye ameogopa kusimama kura hata ya women rep peke yake asimame. Mutalipwa hapa hapa duniani. Hakuna malipo ng'ambo ile, ni hapa hapa. Kwa hivyo leo ni siku ya furaha kwetu, tujipange, twende tulete viti. Tujipange, tusambaze Kenya mzima. And going to the future, we want for Kenya to remain a vibrant family. Baada ya kura tunataka kutembeleana. Wale wa Western wakuja watembelee wa Pwani. Wale wa Pwani mtembelee wa Western. Wale wa Rift Valley mtembelee wa Mount Kenya. So that we build a synergy across the country. Kati yetu kuna veterans. Majimbo Okumu, simama. Huyo mheshimiwa amechaguliwa mara 5. He's going for the 6th election. Na hajawahi kushindwa. Wapi Barasa Muhongo? Huyo kijana alianza kama youth winger wangu. Akishika microphone akitembea kupigia watu kelele kuamsha asubuhi. Nikamnominate. Sasa amechaguliwa mara 4. It tells you that we grow people. Huyu wapi Majimbo Kalasinga? Huyu kijana alianguka kura mara 3. Alipoingia tu kwa baba wa Roma akaingia. Yeah. So we have a history of growing people. Na tutatembea pamoja. Huyo anaitwa Meshack Museveni. Huyo naye alikuwa makanga wa bus stop. Wa kupiga kelele gari ijae watu waingie waende. Amepita kura sasa mara 5. Huyo huyo. Huyu Wambulwa amepita kura mara 5. Alikuwa chairman, anazaliwa Bungoma, alikuwa chairman wa Busia County Council. Huyo huyo. Maguda yuko wapi? Huyo.
Amepiga kura mara tatu. So you can see we have a history of consistency. Na tutembee pamoja. Tukienda kwa serikali, nikimaliza, we have signed an agreement as UDA, Ford Kenya na ANC. Mgao wetu wa serikali, na si wangu, because I can only sit on one chair. The rest ni zenu na wale tumewacha nyumbani. We are taking a share of 30% of government. Meaning, kama kuna mabalozi wanachaguliwa 120, na hizo ni about missions tuko nazo, share yetu Ford Kenya na ANC ni 30%, that gives us 40. Ford Kenya 20, ANC 20. Hata nikiwa mchoyo kiasi gani, nitakosaje kusaidia nyinyi kweli? And me, I have my weaknesses, but I'm not selfish. That I know for sure. I can blow my trumpet on that. Mimi siwanyimi watu kile kiliyoko. We share. We share whatever little there is. Na hii sio mambo tu ya kusema ati tutagawana cabinet na ma PS na mabalozi, kwenda mpaka chini. Wakichagua walimu, tuko share yetu. Wakichagua majeshi, tuko share yetu. Wakichagua KWS, tuko na share yetu. We want to change the way government is run. We want to change the way things are done so that there is equity. Na ukiwa Lamu, jivunie kuwa mwana Ford Kenya. Ukiwa Mombasa, jivunie kuwa mwana Ford Kenya. Kama huyu kijana anaitwa Sadok Mbeya. Wakati walikuja hapa kwa mambo ya kuwa, alienda huko akawasikiza, akawasikiza, kutoka huko akakuja ananiambia, "Hapana, hao watu hawana ajenda ya chama, wana ajenda ya kumaliza wewe." Na tukaongea, na yuko hapa bado kwa chama as a NEC member. We want commitment. Umanye ukiwa kwa chama na kila siku unajiuliza, "Hii chama imenifanyia nini? Hii chama imenifanyia nini?" You are not the right person in this party. You must be asking yourself, "Mimi nitafanyia nini hii chama?" That will be good for all of us. Kwa hivyo nikimaliza nita invite wachache wetu, mseme tu jambo dakika moja moja from each region, alafu tupeane certificates, alafu tukienda kumaliza tupee heshima yetu kwa Mzee Mwai Kibaki. Our highest rank in government in this country was vice president from this party, and the vice president was to Mwai Kibaki. Mnakumbuka mambo ya 202. Lakini mbele iko sawa. Tuangalie mbele iko sawa. Kwa hivyo nitaita mtu wa kwanza, wabunge wetu, dakika moja moja msalimie. Majimbo Kalasinga, kuja. 1 minute each.
Thank you, sir, my party leader.